Ni nyinyi munipatie majina ya beneficiaries kwa Wizara ya Ardhi, ndio tuwaletee title deeds. Mkinipatia hizo majina wiki ijayo, ndani ya wiki moja peke yake title deeds zenu zitakuwa tayari. Narok hoye! Narok hoye! Kuna jambo lingine tulikubaliana na watu wa Narok. Tulikubaliana mambo ya Mau, si ndio? Hii Mau imekuwa ni mahali ya kufanyia siasa miaka nenda miaka rudi. Niliwaambia mimi nitakamilisha maneno ya Mau. Tunaelewana my friends? Wengine walinitia fitina hapa, wakasema Ruto akiwa rais atakuja kujaza watu Mau, agawanye watu Mau iende kwa wananchi. Mimi niliwaambia haiwezekani. Leo watu wa Narok mnisikize vizuri. Hiyo Mau sasa itakoma kuwa mahali ya kufanyiwa siasa, kwa sababu Mau ni msitu wa muhimu katika taifa letu la Kenya, msitu ambayo inatusaidia tuwe na mito ambayo itatusaidia kwa kilimo, kwa ng'ombe zetu, kwa ufugaji na kazi ile ingine yote. Kwa hivyo kukomesha njama zote kuhusu Mau, hakuna mtu mmoja ameongezeka tena Mau baada ya mimi kuwa rais. Ile imefanyika ni wale walikuwa ndani, tumewaondoa zaidi. Na leo mimi nimekuja hapa na title deed ya Mau nipatie county government ya Narok ili kusiwe tena na taswishi kwa maneno ya Mau. Sasa itakuwa chini ya county government ya Narok kwa niaba ya wananchi wa Narok County na wananchi wa taifa letu la Kenya. Na la pili, pia nimetafuta pesa ili kusiwe na taswishi yoyote, tuweke fence hiyo Mau Forest, tuweke fence. Awamu ya kwanza tunajenga kilomita 100 ya fence pale Mau, ndio kusiingie mtu mwingine, kusikuwe na taswishi tena, ijulikane hapa ni msitu na ni mali ya wananchi wa Narok na mali ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Narok hoye! Narok hoye! Si ndio muliniambia nifanye? Si muliniambia nifanye? Sasa leo pale Narok Town, wewe mtu ya tarumbeta ngojea. Pale Narok Town leo mimi naenda kupatiana title deed ya Mau kwa county government ya Narok, ndio tumalize siasa na tumalize njama na tumalize mambo yote, tuhakikishe ya kwamba msitu wetu uko salama, na vile nimesema nitahakikisha imekuwa fence, ndio kusiwe tena na watu ambao wataingia pale msituni. Tumekubaliana watu wa Narok? Jambo la nne ambayo nimekuja hapa, nyinyi mlinipatia kazi ya kuongoza taifa hii ikiwemo Narok, si ni kweli? Mkaniambia ya kwamba mnataka airport kwa sababu